Unataka uishi mwenye imani, unataka uishi chini ya sheria, unataka uishi chini ya desturi, sunna za Mtume Muhammadu. Soma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika linuthabbita bihi fuadaka waratalnahu tartila. Malengo tu ni kuimarishe katika dini, nikupe msimamo katika dini, nikupe mwisho mwema katika dini, nikupe uimara, uijue sunna, ufanane naye Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Soma kitabu cha Mwenyezi Mungu, hiya risalatul ula, message ya kwanza Mungu anaiteremsha. Someni Qur'ani, mkisoma Qur'ani hamtopotea. Lan tadillu ba'di, amezungumza Mtume, hamtopotea baada yangu kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna. Risalatu thania, message ya pili Mwenyezi Mungu kaiteremsha ikulinde, ivilinde vyako, watoto wako iwalinde, familia, uwe chini ya sunna, uwe chini ya sheria, uwe chini ya dini na vile ambavyo ilivyovizungumza. Unalazimika kusoma visa vya waliotangulia, utazame ni wakina nani. We sio namba ya kwanza tu. Mbona maisha yaliwasumbua waliokuwa kabla yetu? Mbona matatizo yaliowasumbua walosumbuka walitajwa mbona we sio namba ya kwanza? Una magonjwa, watazame waliotangulia, walipigwa na magonjwa hata jafahu alaqrabuna, mpaka familia zinawatenga, wanashindwa jinsi ya kuishi. Sio namba ya kwanza. Wewe si namba ya kwanza. Matatizo yaliwasibu waliokutangulia, njaa. Musa alikula majani, akala al-awraq, alikula majani na ukimbizi. Anatoka Egypte anakimbilia ardhu Madian, anakwenda Madian ni Saudia huko, anakimbia Musa, anakatiza Sinai, anaingia Palestina, anatoka Palestina anaingia Syria, anaingia Iraki, anakwenda Saudia. Tazama nchi amekatiza Musa, akala al-awraq, alikula majani Mtume Musa alayhi salam. We si wa kwanza, huyu ndio wa tazama mwingine katika magonjwa. Mtume wa Mwenyezi Mungu Ayub anaumwa magonjwa, anabaki na watu watatu tu, marafiki wawili na mke wake. Marafiki wawili wanakaa wanamtazama, alam tudhnim dhanban kabira, hivi kweli mzee haukuweza kufanya dhambi kubwa mpaka ifikie miaka hii ukatize, magonjwa hayaishi? Anawatazama, macho yanatoa machozi, anamwambia Mwenyezi Mungu, inni masani yadurru wa anta arhamur rahimin, nina katatizo kamenigusi, lakini na ufahamu, nafahamu huruma wako umezidi, umezidi Rabbul Alamin. Mungu anasikia khitabu ya mtume wake, maneno mazuri yenye adabu na heshima. Kuna katatizo kamenigusi, masani ya kamenigusi, si kwamba ni tatizo kubwa, mie sio wa kwanza. Hapana, we sio wa kwanza. Soma visa vya waliotangulia. Usiibi kwa madai maisha magumu, usiwatapeli kwa madai maisha mazito, usibadili imani yako kwa maisha ambayo sio, usiuzi vya haramu kwa madai hakuna kazi. Usifanye hivyo, si wa kwanza wewe na hayo matatizo. Matatizo ni sehemu ya maisha. Alikimbia Rasulullah, ni mtume wa Mungu, anakimbizwa, analia, anatoka kwao, nende wapi? Wananikimbiza, nifanye nini? Analia, anamwambia, anazungumza maneno mazuri, lau anni Maka inni a'lamu annaki afdalul biqa'i fil alam, mimi natambua vyema ya kuwa wewe ni nafasi bora ulimwenguni. Lau ma akhrajuni, kama wasingenitoa siningetoka, lakini nimelazimika. Mwenyezi Mungu anatazama maneno jinsi yalivyotoka, anateremsha sura ambayo inaitwa Suratul Balad, la uqsimu bihadha albalad. Ni kweli unayoyazungumza Maka ni nafasi bora, wa anta hillun bihadha albalad, na wewe sio refugee katika huyu mji, utarudi. Wa walidin wa ma walad, nilimteza nguvu Adam na watoto wake, itakuja siku utakuwa na nguvu. Laqad khalaqna al-insana fi kabad, lakini matatizo ni sehemu ya maisha. Tazama jinsi Mungu anamliwaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakimbia, anakimbizwa na wamakafiri, anakwenda Madina. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wewe si wa kwanza wewe, wengi walipatwa na matatizo. Alifariki mkewe Mtume Muhammad, akalia mpaka inatoka message mbinguni.
Kumbuka ya kuwa mie ni Mola wako namuweka Khadija peponi. Kumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, we si wa kwanza. Alikaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitishwa na maswahaba, yukadimuna lahu dhiraa, wanaleta nafasi ambapo aliipenda sana Rasulullah, nafasi ya mnofu, nafasi ya kitoweo. Mtume anachukua dhiraa, mkono wa mbuzi, anautazama, akhadhat tadmau aina, macho yake analia Rasulullah. Nini Mtume, tumekosea? Hapana mwanangu Fatima, dhallat ayam, nyingi siku zimepita hajala nyama. We si wa kwanza wewe. Maisha ni sehemu, matatizo ni sehemu ya maisha. Usibadili dini, soma visa vya waliokutangulia. Dalili iko wapi? Mwenyezi Mungu anawaambia walazimishe wasome visa, imani ikae thabiti. Kadhalika nakusu alaika min ambai rusul ma nuthabitu bihi fuadaka, na wasimulia visa vya mitume na wacha Mungu ili mpate kuimara imani yenu isilegilegi, msitupi misimamo kwa madai ya maisha mazito. Anatoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ruhusa, someni visa. Huyu ni Muislamu alokuwa wakati wa Umar ibn al-Khattab anaingia msikitini na mwanaye anambebelea, fakana alwaladu shabihan bi abihi akthar, mtoto anamfanana baba, kama baba anakovu na mtoto anakovu. Hakuna mtu anaweza akamzaa mtoto anakovu kwa sababu yeye anakovu, hakuna. Lakini baba anafanana na mwanaye mpaka Amirul Mu'minina anakatiza hutuba yake, anazungumza, mara aitu ashadda shabahan min hadha alghulami bi abi, sijamwona mtu duniani anamfanana mwingine kama huyu mtoto na baba yake, wamefanana kweli kweli. Nini hasa, kuna siri ipi? Anamwambia huyu mwanangu alizaliwa mama yake kisha kufa. Amirul Mu'minin ghayyara min hayati, anabadili mkao wake, anasikiliza hivi maiti inaweza ikamzaa mtu aliokufa? Anamwambia ndio, azamtu safaran, mie niliazimia safari, maisha yamenipiga na kwenda kutafuta riziki labda nchi jirani na nini na nini. Nilivyoazimia mke wangu amegoma ndani, hutokwenda. Tazama hali yangu, ana hamilu, mie nina ujauzito, unakwenda wapi wewe Muislam? Ittaqillah, muokope Allah. Mume alivyomtazama mke wake, raqabiha, anamwonea huruma kama mke, akaunyosha mkono wake akauweka katika tumbo, anamwambia nisikilize, astaudiullaha ghulami hadha, Mwenyezi Mungu nakuwekesha mwanangu huyu Mwenyezi Mungu, huyu mwanangu nawekeza kwako wewe, ndio khairul hafidhin, mlinzi mzuri wewe Mwenyezi Mungu. Anaondoka anakwenda, alivyorudi miezi imekatiza, mke kufa, wanampa habari ya kuwa mke kafariki. Mume anatazama, hasbi Allah wa ni'mal wakil, yuqaddimuna lahu ashaan, wanamletea chakula anakula. Fa idha bidukhani yakhruju min almaqbara wa yadkhulu min albab, moshi unatoka kaburini unaingia mlangoni, anakula Muislamu anakula. Huyu moshi unatoka wapi? Wanamwambia siku tulimzika mke wako moshi ulianza kutoka katika kaburi, lakini hatujui kuna nini. Mume anakaa anatunga sheria, nini hasa lilitendeka mpaka moshi? Akawaambia nisikilizeni jamani, inni la alamu nasi biha, mimi namjua mke wangu kuliko nyote. Kanat qawamatan sawamatan taqiyatan sabiratan ta'muru bil ma'rufi wa tanha 'anil munkar. Mke wangu alikuwa na saumu sana, alikuwa anaamrisha mema. Mke wangu alikuwa kusali qiyamul laili. Mke wangu sheria ilimfanana, akawa ameifanana sheria. Na kuhakikishieni, nipeni nafasi ya kufukua. Wakampa kitu, akenda kaburini akafukua. Alivyofukua, fa idha hiya jalisa, mke amekaa katika sanda yake, mtoto huyu amekaa katika mapaja, huku anasikia sauti inatoka ndani ya mwanandani ikisema, ya man istaudata Allaha ghulamaka, we ambaye uliowekeza kwa Mwenyezi Mungu huyu mtoto, khudhu wadiataka, hichi ndicho uliowekeza kwa Allah, chukua, mchukue mtoto huyu, ndiyo mtoto wako ulimpa Allah amuweke. Mwenyezi Mungu anawajua walimwengu, ma ahadu min alsuni nasi salima, hakuna yoyote amesalimika kwenye ndimi za binadamu. Ufupi tatizo, urefu tatizo, umenenepa shida, umekonda anaumwa, ukitoa anajionesha, ukiwa mwenye kusamehe ana tatizo, hana nguvu. Hawa ndio walimwengu walimgusi Rasulullah sallallahu alaihi.
Wasallam. Aliwajua Allah, akahisi ya kuwa kuna jambo watazungumza. Wanaweza wakasema labda kaletwa na majini, labda mtoto wa kichawi. Mungu akamvika picha ya baba yake, kama ni kovu lipo, kama ni kutabasamu huko, akamvika picha ya baba yake. Watu wote sakatu wa manataku. Waambie kadhalika nakusu alaika min ambai rusul, na wasimulia visa vya mitume na wacha Mungu ili muweze kuimarika, imani iwe thabiti. We sio wa kwanza, inna Allaha qadiru ala kulli shay, Mungu ni muweza wa kila jambo, aliweza kuwabadili watu baina lashiyati wa duhaha. Masikini anakaa baini katika dakika moja tu anakuja kuwa tajiri, tajiri anabadilika. Sokoni Waislamu, soko kuu wakati inaungua watu wanashughulika, jamani, huku na huku. Mwanamama tuko naye akasema, Mungu we ni muweza, nilikuwa sidhani ya kuwa mie nitarudi kuwa masikini, nyingi pesa zimetokomea, zimeisha. Alikuwa hafikirii. Namuuliza ngapi zile, akamwambia siku ya jana tu nilichukua pesa zote nikazitoa benki nikaziweka dukani kule chini. Kama ngapi? Ananiambia kama milioni 111. Nafsi yangu ikagonga mara mbili, milioni 110. Akamwambia niliziweka ili nipange safari yangu, nilikuwa naipanga, nikiondoka niondoke moja kwa moja, nimeshavunja umlatan thaqila, pesa nzito ambazo ni za kigeni. Ananambia ni kweli mnazungumza, mtu anaweza akalala tajiri anaamka masikini. Leo mafunzo nimeyapata baina la faqsusil qasas, wape tu visa waimarike, wawe na msimamo wa dini, wasibadilike. Jambo la tatu ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaliweka ili uweze kuwa na imani thabiti, msimamo usiubadili, fanyia kazi kile ambacho unachoambiwa msikitini. Qala ta'ala, walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita, wangelikuwa wanafanyia kazi kile ambacho wanachoambiwa, lakana khairan lahum, ingelikuwa ni khairi kwao, wa ashadda tathbita, na wangelikuwa na misimamo katika dini. Lakini tatizo nasuma dhukiru, wamesahau kile walichoambiwa. Mangapi uliambiwa umri wako, Ijumaa ngapi umezisali Abdallah? Idi ngapi umezisali Abdallah? Swala ngapi umeziswali Abdallah? Mawaidha mashekhe tofauti wameambiwa, bado yule yule tatizo. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita, kile ambacho umeambiwa ungekiweka katika kitendo, ungeishi kama sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo naambiwa tayari kinaondoka, ona labda utakutana nacho tena mara nyingine mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fanyia kazi kile ambacho unachoambiwa. Jambo la nne linalinda imani yako ni lile Mwenyezi Mungu kaliweka katika Qur'ani. Omba dua. Dua ni muhimu, usijiamini, usijikubali mimi nimesha.